Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yetu ya kulifanya hili kapu letu la zawadi, kwanza ni project ambayo tuliiasisi toka mwaka jana, ambayo tuliitoa mwaka jana, lakini ilikuwa kwa namna ya kasida, yani ni mfumo wa tracks ambazo zilikuwa zina mjongeo, yani leo inatoka hii, kesho inatoka hii, ikiwa tuko ndani ya Ramadhani. Na kama tunavyokumbuka mwaka jana kulikuwa na zogo kubwa la mambo ya corona, kwa hiyo ilitufanya tuandae kasida ambazo zitawaliwaza watu ambao wengine walikuwa wako lockdown, ambao wengine walikuwa wako nyumbani. Kwa hiyo tuliandaa kapu hili la zawadi kama ishara ya kuwafikishia wale ambao sisi tumewalenga moja kwa moja. Kwa hiyo kapu letu la zawadi kwa maana ni kapu, lakini kwa uhalisia ni kitu ambacho tumekitengeneza kwa ajili ya kuwapa faraja watu wengine. Kwa hiyo hii ndiyo maana fupi ya kapu letu la zawadi. Lakini pia this time mwaka huu tukaonelea tufanye kapu hili la zawadi kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini tuliweke kwenye tunaita development, yani tume develop hili kapu letu la zawadi la 2021 ambalo tunalitaraji leo kulifungua ili kutokea leo mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, lakini pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kuelekea kwenye Yaumul Eid, kapu letu la zawadi litakuwa linatoa zawadi mbalimbali kwenda kwenye jamii. Na kulionelea hili, ndiyo maana leo tumeona tulifungue, na projekti yetu imekusanya kasida ndani ya kapu la zawadi, lakini pia tuna project ya kuwaandalia watoto familia ambazo hazijiwezi, watoto yatima, wagonjwa, walimu wa madrasa, kuandalia makapu ambayo sisi tutayatoa kwenda kwao ili iwe ni faraja, ili pia iwe ni furaha kwao, kama tulivyofanya mwaka jana. Lakini mwaka jana tulifanya chakula kitupu, yani tuliweka lunch kwa wale ambao walibahatika kuhudhuria, tuliweka lunch pamoja na watoto yatima na watu waliingia free kabisa. Kwa hiyo mwaka huu tumeonelea tulifanya jambo hili ili mradi pia tuweze kurudisha fadhila zetu kwenye jamii, kwa sababu tunafanya Baitul Halal. Baitul Halal ni nyumba ya halali na nyumba ambayo ndani yake inalingania watu kutoka kwenye kuingia kwenye kheri. Kwa hiyo ni lazima turudishe fadhila zetu kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakitukimbilia kila muda, wamekuwa wakitujilia kila muda. Kwa hiyo hii ndiyo sababu yetu mwaka huu kuandaa jambo kama hili. Lakini pia leo hii tutakuwa tuna EP yetu ambayo tumeiandaa kama kapu la zawadi, na ndani ya EP hii kutakuwa na waimbaji kadhaa. Kama watu wanavyofahamu, sisi ikifika kuanzia mwezi wa 3 mpaka Yaumul Eid tunatoa kasida ambazo zinakuwa kwenye kapu la zawadi kwa mfumo wa tracks. Lakini leo hii tutazifanya baadhi ya tracks ambazo ziko kwenye kapu letu la zawadi la 2021. Nikikupa tu bishara njema ya nini namna ambavyo kapu la zawadi linafanya, nini ambavyo kapu la zawadi limefanya na linaendelea kufanya. Mwaka jana tulifanya kapu la zawadi ambalo lilikuwa lina tracks 4. Track ambayo ya kwanza ilikuwa ni Don't Cry, track ya pili ilikuwa ni No Way, track ya tatu ilikuwa Ramadhan ambayo niliimba mimi na Ukhti Rahma Tashtiti, track ya nne ilikuwa ni Happy Birthday. Ukitazama katika track hizi nne zote ni track ambazo zimekwenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Unapoizungumzia Don't Cry, Wallahi, kwanza ni washukuru, lakini pia ni waombe tuendelee kuisikiliza kwa sababu ndani yake ina kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kukisikiliza. Don't Cry kila mtu anaipenda, awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, kwa sababu ndani yake kuna maneno ambayo yanagusa moja kwa moja kwenye jamii. Lakini pia No Way hakadha, lakini pia Ramadhan hakadha. Last year ilichukua ni kasida bora ya mwaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia tuzo za ndugu zetu Radio Iqra. Allah awajaze kila la kheri, awape nguvu ili waweze kuendelea na harakati hizi za kuinua tasnia yetu ya kasida. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo ninaweza nikakwambia, yani nalizungumzia kapu la aina gani, ili wewe uweze kupata picha ya namna gani tunakwenda 2021. Na this year kwenye kapu letu tuna baadhi ya kasida ambazo leo hapa walau zitakuwepo live, lakini pia nyingine tunataraji inshallah 28 March tuweze kufanya usiku wetu wa kapu la zawadi, ambao tunataraji pia kugawa zile fadhila zetu ambazo tunazikusanya kutoka kwa kila wale watu ambao wamejaaliwa. Kuna watu wamejaaliwa nguo nyingi, kuna wengine mpaka hawazivai mwaka. Tunazipitia sisi, tunaita kampeni yetu ya kusafisha lile kabati, tunasafisha. Lakini pia kuna vyakula, kuna watu ambao wanatakiwa kusaidiwa matibabu. Kwa hiyo project yetu hii itagusa moja kwa moja kwenye jamii kwa namna hiyo. Kwa hiyo nisitawilishe sana muda. Hii leo ni ufunguzi, lakini tutakuwa tunapeana taarifa zetu mara kwa mara, ili mradi mambo yapate kuwa mazuri. Ndani ya EP yetu ya 2021 track number 1 kuna Who I Am I. Nazungumza namna hiyo, Who I Am I. Kwa maana najiuliza, yani mimi ni nani, nimetoka wapi, mimi niko wapi na wapi na kwenda. Kwa hiyo ndani ya kasida hii utaweza kusikiliza maneno mazuri ambayo yatakuwa humu. Lakini pia tuna kasida inaitwa Neema ambayo ndani yake yuko Alhabib Mbigili. Kasida hii inazungumzia ni namna gani watu ambavyo wanatakiwa kutumia neema zao. Neema tunaambiwa ni mtihani, watoto mtihani, mali mtihani, kila kitu tulichoneemeshwa kwetu sisi ni mtihani. Kwa hiyo inazungumzia namna gani watu waweze kuzitumia vizuri neema zao kuelekea kwa Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndani yake kuna kasida inaitwa Sallu Alayhi ambayo ameimba ukhti yetu Rahma Tashtiti. Lakini pia ndani kuna kasida ni cover inaitwa Kun Anta ambayo ameifanya Humud kutokea studio kubwa kabisa za Awakening Records. Kun Anta ambayo ndani yake nimeimba mimi pamoja na ukhti Zai Kipini, tunamuita hivyo. Lakini pia kuna Tasmauni Rabba ambayo hii pia ni cover ambayo imefanywa na Muhammad Yusuf kutokea kule nchini Masri. Hii ndani yake pia yuko ukhti Kipini nikishirikiana naye. Lakini pia ndani yake kuna track yaitwa Ishi ndani ya kapu letu la zawadi. Kwa hiyo ni kapu ambalo yani limeshiba, limesheheni. Huu usia wangu na maneno yangu kwenu ni kuomba support zenu, ni kuomba ridhaa zenu kulipokea jambo hili ili liweze kusogea kwenye jamii. Tasnia yetu ya kasida tunatakiwa tusogee. Unapozungumzia tasnia ya kasida tusiwe wanyonge wanyonge. Tunahitaji kupambana na watu ambao wana nguvu ya kila kitu. Tunahitaji kupambana na watu ambao wana maarifa ya kila kitu. Tunahitaji kupambana na watu ambao wana kila aina ya fitna. Vipi tutapambana nao? Tunahitaji tukusanye nguvu zetu.